السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Bado tukiendelea na hadith الرابع والعشرون katika 40 an-Nawawi. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمت فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوت فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. وقفنا هنا, tulikwamia katika hiyo nukta. Tutaendelea katika jumla ya ya ibadi kullukum dalun illa man hadaitu. Tukataja kwamba hidayah yatoka kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja tutafafanua zaidi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza vipi tutakana tuombe uongofu, alhidayah. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo mwenye kuongoza na uongofu, hidayah iko katika mkono wake peke yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye kulisha na yeye ndo mwenye kuvisha na ni yeye ndo mwenye kusamehe madhambi. Huu ndo Mola anayestahiki kuabudiwa. Wa bihadha an-Nabii Ibrahim alayhi salam alitumia sifa hizi na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwathibitishia kwamba Mwenyezi Mungu huyu mwenye kufanya kazi kama haya yastahiqu an yu'bad wahdah. Qala Allah: afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin, alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa akifanyia da'wa watu wake, alikuwa akiwaambia, je, mwaona wale ambao mnaoabudu nyinyi pamoja na baba zenu waliotangulia, nyote mko katika upotofu na nyinyi ni maadui zangu, illa rabbal alamin, isipokuwa Mola wa walimwengu. Na katika Mola wangu kazi yake ni nini? Kwa nini mimi naambia mumwabudu yeye? Kwa nini nimemchagua yeye peke yake? Alladhi khalaqani, ni yeye ndo ameniumba. Kando na kuniumba, fahuwa yahdin, ndio yeye ndo mwenye kuniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, ni yeye ndo mwenye kunilisha na yeye ndo mwenye kuninywesha ninaposikia kiu. Wa idha maridhtu fahuwa yashfin, na ni yeye ndo ananipatia uponyaji ninapokuwa mgonjwa. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na ni yeye ambaye mwenye kunipatia uhai na mwenye kunifisha ni yeye, na atakayenifufua ni yeye, na akinifufua siku ya Kiyama ni yeye ambaye natarajia atanisamehe siku ya hisabu. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Ulama wanasema fa inna man tafarrada bi khalqi al-'abd wa bihidayatihi wa birizqihi wa ihyaihi wa imatatihi fi ad-dunya wa bimaghfirati dhunubihi fi al-akhirah mustahiqun an yutafarrada bil ilahiyyati wal ibadati was-su'ali wat-tadarru'i ilayhi wal-istikanati lahu. Allah subhanahu wa ta'ala kisha katika kuthibitisha utendakazi wake asema, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah asema ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqakum, aliyewaumba, thumma razaqakum, na yeye ndo anayepatia riziki, thumma yumitukum, na yeye ndo anawapatia, yeye ndo atakayewafisha, thumma yuhyikum, kisha ndo atakayefufua.
Hal min shurakaikum, wale ambao mnamshirikisha Mwenyezi Mungu, je, yumo man yaf'alu min dhalikum min shay, anything katika hayo niliyotaja, kuna mmoja ambaye mnayemwabudu kando na mimi waweza kufanya hayo? Subhana, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tuje katika nukta kullukum dalun illa man hadaitu, kullukum dalun illa man hadaitu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu katika njia iliyonyoka, na kila mmoja akitoka katika tumbo ya mamake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongoza. Ametoka ile hali, ameongoka ala alfitra. Sasa iweje hapa Allah yasema kullukum dalun na hapa kullu mauludin yuladu ala alfitra? Tutaweza kukusanya vipi? Mambo ni hivi, kila mtoto anapoumbwa au kila kiumbe anapoumbwa, mwanadamu anapotoka kutoka tumbo ya mamake, hutoka katika njia ya kupenda khairi na kumkubali Mwenyezi Mungu. Kisha yule mtu hufanya bidii yeye mwenyewe akawa ni mwenye kusoma na kutaka kumjua Mwenyezi Mungu, au mazingara yakambadilisha. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, asema salawatu rabbi katika hadithi hii, wanadamu mwanzo wanapotoka katika tumbo ya mama zao hakuna mtu ajua kitu, lakini kitu kimoja wako nao, wametoka wanapenda khairi. Ndio maana ni rahisi kumfanya mtu da'wa katika Uislamu na kumlingania mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu kuliko njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hii inaenda kulingana na maumbile yake. Ndio maana utaona ni vigumu Waislamu waliofahamu dini watoke katika dini vizuri, dini ya Kiislamu waende kwingine. Lakini tushaona watu wamesoma katika dini zingine, ukiwalingania katika Uislamu wanafanya nini? Wanaingia, kwa sababu ya vile walivyoumbwa toka udogo, kwamba wanapenda khairi na kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya hapo kuumbwa, hali huwa mbili. Mtu husoma akapatia wakati elimu, akafahamu dini ya Mwenyezi Mungu, akazidi kuongoka. Na kuna wale ambao hawashiki sirata almustaqim na wakapotea, wakatoka katika njia tofauti na vile Mwenyezi Mungu alivyoumba. Asema ulama, falinsanu yuladu mafturan ala qabuli alhaq, mwanadamu huumbwa kwamba yuapenda haki na yuakubali haki. Hivi ndo Allah alivyoumba. Fa in hadahu Allahu sababa lahu man yuallimahu alhuda, Mwenyezi Mungu akimtaka zaidi atampatia hidaya zaidi ya vile alivyopewa. Mwenyezi Mungu ataleta mwongozi au mwenye kumfundisha apate kumwongoza zaidi. Fasara muhtadiyan bilfi'l, atapata kuongoka kwa vitendo ambavyo atakavyofanya. Wa in khadhalahu, na Mwenyezi Mungu kama hamtaki huyu mja khairi, qayyada lahu man yuallimahu ma yughayyiru fitratahu, la hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu huleta watu ambao watakaokuja kumtoa katika njia yake sirata almustaqim, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani wa yunassirani wa yumajjisani. Kila mtoto huzaliwa katika sirata almustaqim, apenda haki, kwamba yukubali dini, kisha baadaye atakuja ni mwenye kubadilishwa, ima kupitia babake au kupitia wazazi wake au kupitia mazingara, ima atakuwa Myahudi au atakuwa Mnasara ama atakuwa Majusi. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema fastahduni ahdikum, niombeni mimi hidaya nitawapatia. Allah subhanahu wa ta'ala hajatuambia katika hadithi hii peke yake, bali tuona kwamba katika Qur'ani ametufundisha tuombe hidaya. Katika kulli rak'a tuomba hidaya, tuomba uongofu. Tutasemaje? Naam, ihdina sirata almustaqim. Kwa hivyo sisi wenyewe tunaomba hidaya. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye pia alikuwa akiomba hidaya, akiamka usiku, na ikiwa waswali swala za usiku, Hii ndo dua Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza naye. Ukiamka tahajjud, wataka kuswali usiku, omba dua hii. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kupitia dua hii mwanzo, akisema Allahu akbar, kabla hajasema wajjahtu wajhiya ama hajasoma suratul Fatiha, alikuwa akisoma hii akisema Rabbi Allahumma rabbi Jibrail wa Israfil wa Mikail fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Kisha sema Allahumma hdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Allahumma rabbi Jibrail wa Israfil wa Mikail alim al-ghaibi fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Kwa mara nyingine, Allahumma rabbi Jibrail wa Israfil wa Mikail fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Katika kila usiku ar-Rasul akiamka kuswali tahajjud, kabla hajasoma suratul Fatiha, ndani ya swala Allahu akbar, yasoma dua hii, ihdini, niongoze. Kando na hayo, wewe wajiombea katika kila swala ihdina siratal mustaqim. Ar-Rasul akiamka tahajjud kila siku yajiombea hidayah, fastahduni fastahduni ahdikum. Kando na hayo, tunafundishwa tusiwe ni wenye kujiombea sisi, hata tuombee watu wengine hidayah, tuwaombee watu wengine hidayah. Mathalan, mtu akichamua asemaje? Na mimi nataka kumwambiaje? Kisha yeye asemaje? Sijui kama umeelewa. Haya, chemua. Sema yarhamkallah yahdikum la yuslih balakum. Kwa hivyo hai ni kwamba we mwenyewe wajiombea, kadhalika hidaya unaombea watu wengine. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha familia yake waombe hidaya. Mara tunaona yomfundisha Ali, mara tunamuona mtu yomfundisha mtoto wa Ali. Mathalan, Ali radhiallahu anhu alifundishwa amuulize Mwenyezi Mungu as-sadad wal huda. As-sadad ni kugonga mahali ndipo, like ukitarget mahali unagonga hapo mahali, ukifanya jambo unafanikiwa. As-sadad wal huda, aombe uongofu. Familia yake Rasul sallam alikuwa akiwahimiza ombeni hidayah. Hasan al-Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume sallam, hii dua tukiswali salatu al-witr tukisema Allahumma hdina fiman hadait. Nani ametufundisha dua hiyo? Ni Al-Hasan mjukuu wa Mtume sallam. Yeye kupitia hiyo dua alipofundishwa na babu yake Ar-Rasul sallam, Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akafundisha umma. Kwa hivyo kwa yeyote mwenye kutaka uongofu, wataka Allah akuongoze, all you need to do is just ask. Fastahduni ahdikum. Katika jumla ya pili ni kullukum dalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum. Jumla ya pili kullukum jai'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum. Sasa kule kumwomba Mwenyezi Mungu, kullukum jai'un, nyote mko katika hali ya njaa, mko katika hali ya njaa isipokuwa yule ambaye ninayemlisha. Fastat'imuni, niombeeni mimi chakula na riziki, Ut'imkum, nitawapatia. Lakini hapa pana swali, je, ni kuomba ama pia ni kufanya bidii kutafuta? Naam, ni kuomba peke yake ndio utapewa riziki ama ni kuomba pamoja na kufanya bidii kutafuta? Kufanya bidii, hiyo ndio ufahamu wa sawa. Kuna watu wanaofahamu sio kuwa sawa, kwamba sisi tutaomba itakuja. Kuna mtu mmoja alikuwa akikaa msikitini akisema, mimi simwombi Mwenyezi Mungu hata riziki, ataniletea hapa, mimi siendi kutafuta, nitamuomba Mwenyezi Mungu. Akayo akaa msikitini. Sasa njaa ikazidi. Sasa kawaida kuna watu wakija msikitini wakati wa lunch, waambia mtu twende, twende nikupeleke nyumbani. Sasa akaona mmesahauliwa. Alipoona mtu wa mwisho yatoka msikitini, akamwambia kumkumbusha. Baadaye yule akamwambia, huoni angalau pia lazima ukohoe ili upate riziki, si kuomba dua peke yake. Kwa hivyo kule kuomba dua peke yake haifai. Hii ni tofauti. Kuna watu, why I'm saying this, kwa nini nasisitiza? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana itikadi ya kwamba we omba na riziki itakuja. La, hivyo ni tofauti na vile Allah alivyotuelekeza. Naam, katika hadithi hii Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu amesema fastat'imuni, niombeni chakula, ut'imkum. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha mathalan yaumul jum'a, tukija msikitini, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah sema, enyi mlioamini, mnapoitwa mwito kuja kuswali Ijumaa, fas'au, kimbieni mupate kukumbushwa juu ya Mwenyezi Mungu, wadharul bay', achaneni na biashara, dhalikum khairun lakum, hiyo ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, kama kweli mwajua. Fa idha qudiyatis salat, swala ikiisha, fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard, nendeni katika ardhi mukafanya nini? Malizeni aya, wabtaghu min fadlillah, mwende katika ardhi muenee, mwende mkatafute nini? Mkaibe, mkafanya ufisadi. Wabtaghu min fadlillah, katafuteni fadla ya Mwenyezi Mungu. Na huko kwenda kutafuta fadla ya Mwenyezi Mungu na riziki yake, msisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule kwenda kutafuta riziki na kumtaja Mwenyezi Mungu inasababisha riziki ije kwa sahali. Umetekeleza wajibu wa Jumaa, toka. Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hivyo kuomba dua, umekuja msikitini, umemwomba Allah riziki, toka nenda. Kwa hivyo kule kumwomba Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha na sisi pia kufanya sababu. Allah sema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, kisha famshu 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 fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kwa hivyo kule mtu kuomba dua haimaanishi asifanye sababu. Kwa hivyo katika hali ya kuomba dua lazima mtu awe ni mwenye kutafuta sababu. Tayib, kuna watu wako katika kundi tatu katika riziki. Nimalizie hii nukta ya riziki katika hali tatu. Watu wako katika kutafuta riziki, watu wako katika kundi tatu. Kundi ya kwanza ni dua, hawafanyi bidii. Mimi naomba, natafuta kazi, hachangamki, harauki, hafanyi bidii. Sasa hii ni kundi moja, wameona dua peke yake. Hii ni makosa. Na kuna wengine ni bidii, ni bidii, ni bidii, very hard working, lakini hawezi kukaa akasema ya Rab niruzuku. Na watu kama hawa ndo wabaya wapindi watakapopata, hawawezi kusaidia, kwa sababu siku wakipata watakuwa ni wenye kusema kama vile alivyosema Qarun, innama utitu ala ilm, Mimi nimepata hii kwa elimu yangu, kwa ujuzi wangu, kwa bidii yangu. Hii ni kundi ya pili. Kwa bahati mbaya, wako vijana wa Kiislamu wakimaliza university wakitafuta kazi, wao ni bidii bidii bidii, wanajiona lazima wafike, they must make it, hata kama ni kwa haramu lazima wafanye. Hii ni kundi ya pili katika kutafuta riziki. Kundi ya tatu ni wale waliokusanya dua pamoja na sababu na bidii. Hao ndo Mwenyezi Mungu anaowapenda. Wanamuomba Mwenyezi Mungu huku kullukum jai'un illa man istat'imuni ut'imkum, na huku upande mwingine wanakuwa ni wenye kufanyaje? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Kwa hivyo tuwe katika kundi ya tatu insha Allah. Huku tutafanya bidii, lakini huku tumtegemea Mwenyezi Mungu na kuomba dua Allah atufungulie. Tusiwe kama wale ambao Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, mfano wa kina Qarun wal iyadhu billah. Kisha jumla ya ibadi kullukum arin illa man kasautu, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya uchi. Kweli tuko katika hali ya uchi? Naam, tuko. Tulipozaliwa tumetoka na nguo eh? Hakuna mtu alizaliwa amevaa underwear, ama siku hizi ni diapers, kwa sababu watoto ama napkins. Kila mtu akitoka tumboni kwa mamake ametoka uchi kabisa. Akitoka katika tumbo ya mama ya uchi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amesema tumetoka, nyinyi mumetoka katika tumbo za mama zenu hamujui kitu na hamujavaa lolote pia. Katika aya hii Mwenyezi Mungu asema mlikuwa hamjui kitu. Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote ana ilmu, ukimwona mtu yoyote ana ilmu na ukapendezwa na ilmu yake, ima amehifadhi Qur'an ama amehifadhi hadith ama amesoma amekuwa ni msomi mkubwa au tabibu mkubwa, daktari mkubwa, hakuzaliwa nao, alisoma. Ni kwamba amekushinda akafanya bidii akasoma, kwa sababu mulipotoka katika tumbo ya mama mulitoka nyote mko same level. Kadhalika tulipotoka katika tumbo ya mama zetu tulitoka katika hali ya uchi, na kadhalika siku ya Kiyama tukitoka katika ardhi tutatoka uchi. Mwajua hivyo, siku ya Kiyama tarumbeta itakapopulizwa au parapanda itakapolia, tutatoka katika makaburi na kila mmoja yakimbia, na hakuna mtu amevaa nguo, bali hakuna mtu katika wanaume ametahiriwa. Aisha radhiallahu anha akasema, ya Rasulullah, ya Rasulullah, huwa ni namna hii? Si watu watakuwa ni wenye kuangaliana, huyu angalia uchi. Rasul akamwambia, kuna mtu ana time na mwingine, kila mmoja afikiria imma janna manar, hakuna time ya udaku kuangalia huyu yuko vipi na vile. No one has time for the other person. Na wa kwanza atakaovishwa nguo katika hisabu ikifanywa, mimi na wewe na kila mmoja wetu tutasimama mbele ya Allah uchi, hauna kitu, hakuna kitu. Kama badaakum taudun, kama mulivyokuwa mutarudi. Allah alivyotuumba katika mchanga, tukienda minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu asema tumewaumba kutokana na mchanga na tutawarudisha na tutawatoa tena kutoka mchanga, na tukitoka tutatoka katika hali ya uchi. Mimi na wewe na kila mmoja, kila kiumbe atasimama mbele ya Allah hajavaa lolote, uchi, na utauliza maswali. Kisha watu wataanza kuvishwa nguo ya janna baada ya hisabu. Nani wa kwanza atakayevishwa? Naam, nani wa kwanza atakayevishwa? Ahsant Sheikh Abubakar.
Ni Ibrahim alayhi salam, ni Ibrahim alayhi salam. Kisha baadaye ni nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ndipo wengine baadhi ya ulama wakasema nani ndo bora, Mtume Muhammad ama Ibrahim alayhi salam? So kuna pote wachache wa ulama wakasema Ibrahim alayhi salam ndo bora kwa sababu ni babake, wa huwa abul anbiya, na yeye ndo atakayevishwa wa kwanza nguo siku ya Kiyama. Wakatumia hii kama dalili, ni ufahamu ya baadhi ya ulama. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuwa katika hali ya uchi kwa sababu kharajna min butuni ummahatina ura, tumetoka katika tumbo ya mama zetu ili hali tuko katika hali ya uchi. Na mavazi hii illa man kasautu, kiswa, mavazi. Hakuna mavazi bora kama mavazi ya taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kwa nini twavaa nguo? Kwa nini twavaa nguo? Kwa sababu ya baridi, saa zingine kwa sababu ya joto, lakini zaidi kwa sababu ya haya, kwa sababu ya haya na stara na kuona haya. Hakuna mtu aweza kutoka hivi nje, lakini haya ikikosekana, hata mtu avae nguo namna gani inakuwa na kasoro. Ndio maana katika mavazi bora Allah amesema katika kitabu chake, Allah Mwenyezi Mungu asema walibasu taqwa dhalika khair. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika mavazi bora ni mavazi ya taqwa, kwa sababu mtu akiwa na mavazi ya taqwa, akiwa amevaa hijab atakuwa na haya, akiwa amevaa kanzu atakuwa haibi. Lakini ikiwa amevaa jalbab na hana taqwa, hana nguo ya taqwa, ile jalbab haina faida, atazungumza maneno machafu, atafanya vitendo vichafu. Na ikiwa amevaa kanzu nzuri imepigwa pasi na kofia yake nzuri ama na kilemba, ikiwa hana takwa atakuwa mwizi, atadanganya watu, atafanya khiana. Na katika mambo ambayo, katika kesi ambayo niliingilia masala ya pesa, mmoja ambaye si Mwislamu alikuja, alijiwa na Mwislamu akafanya biashara, baadaye hakuandikishana naye. Sasa yule aulizwa kwa nini? Sasa yule Mwislamu tuaulizwa kwa nini wewe hujamlipa huyu? Ni kweli? Nikamwambia ni kweli, nimechukua mali lakini sijamlipa. Ni vile tu huu Mwislamu amekubali kwamba hajalipa, lakini huyu asiyekuwa Mwislamu hakusema, hakuwa na ushahidi. Sasa mimi niliona mtu amevaa kanzu, amevaa nyeupe, amekuja, mimi nikamwamini tu. Najua mtu amevaa nguo nyeupe hivyo hawezi kudanganya na kanzu. Si ni aibu? Libasu taqwa ndo mwanzo. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema kullukum 'arin illa man kasautu fastaksuni aksukum. Jumla ya nne katika darsa ya leo, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum, enyi waja wangu nyinyi mwanikosea usiku na mchana. Madamu makosa yashafanyika, huwezi kurudi nyuma ukarekebisha, huwezi kurudi jana makosa uliyofanya jana ukadhake, haiwezekani. Kuna kosa ulifanya mwaka uliopita, huwezi kurudisha wakati ukarekebisha, ishapita. Mengine umefanya usiku, mengine umefanya mchana, mwingine ukifanya ukiwa peke yako, mwingine ulifanya ukiwa na watu. Almuhim, yameandikwa. Suluhisho ni nini? Allah kwambia suluhisho, wa ana aghfiru dhunuba jamia. Mwanzo jua ya kwamba mimi nasamehe kila kitu, hakuna kitu ambacho sisamehe. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha na mimi nitawasamehe. It's done. Ushafanya makosa sio? Basi wewe jua mimi kila kitu nasamehe. Wewe basi njoo tu niombe msamaha. Na kule kuomba msamaha ni lazima kwa kila mtu, kwa sababu sote ni watu wa kufanya makosa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kullu bani adamu khata, kila mwanadamu ana makosa.
Madamu wewe si malaika, wewe ni mwanadamu, uwe ni imam, uwe ni maamuma, uwe ni alim, uwe ni mwanafunzi, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, uwe ni kiongozi, uwe ni mfuasi. Maadamu wewe ni umebeba jinsia au jina ya mwanadamu, lazima una makosa. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wanadamu hao kuna wazuri wenye kufanya makosa ni wale ambao wanamrudia Mwenyezi Mungu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kando, maadamu amejua kwamba wanadamu kuna mtu alikuwa akiomba msamaha kama yeye, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu an-Nasai wa Ibn Majah, asema salawatu rabbi wa salamu anna hadithi pia katika Sahih al-Bukhari, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthar min 70 marra. Ar-Rasul asema wallahi, na waapia kwa jina Allah, inni, kwa hakika mimi, la astaghfirullah, huwa namuomba Allah, namuomba Allah, wa atubu, namuomba msamaha Allah, wa atubu ilayhi, na namrudia yeye, fil yawmi akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Na 70 hapa ni kuonesha ni nyingi. It's not like 70. Waarabu wanamsemo huwa katika uslubu wao wa kuzungumza, nimemwambia mara 70 kumaanisha mara nyingi. Sijui kama mwanifahamu. So hii 70 is not 70 but 70 mara, zaidi ya mara 70. Sasa mtume wetu yeye mwenyewe yuomba msamaha. Je, sisi tuomba? Tena sema kila siku. Wacha niwape hint. Mwenye kutaka kuomba msamaha kwa madhambi aliyoyafanya, hakuna wakati mzuri wa kuamka kuomba msamaha kama before Fajr. Amka mapema, soma Quran, swali, then bakisha half an hour before adhan. Sahi adhan ni 5:02. So between 4:30 to 5 kaa ulete istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. That is the best time. Allah subhanahu, na ni wakati wa suhur, wakati watu wanapokula daku kama wafunga, sio? So kama Ramadhan vile, ukila daku usirudi kulala, kaa ulete istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika Qur'ani akasema, wabil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo the best time wataka kumwomba Allah msamaha is before Fajr. That is the best time. Hasa huenda mchana ukashughulishwa, lakini before Fajr nani atakusumbua? Nani atakusumbua before Fajr? Hakuna. Kama ni mke, malizana naye mapema. Tayib. Kando na kuomba istighfar, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza watu waombe istighfar. Katika hadith alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi, asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas tubu ila rabbikum fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu mtubieni Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kila siku namfanyia mara 100. Mara 100 ni zaidi ya 100, yani mara nyingi. Nikimwambia mathalan, huyu mimi nimezungumza naye mara 100, mimi nimemwambia hasikii, bimaana nimemwambia mara nyingi. So hapa katika masala istighfar nataka tu tuelewe hizi nukta kadhaa. Jambo la kwanza, kila mwanadamu atakana aombe msamaha kwa faida yetu. Jambo la pili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akiomba msamaha. Jambo la tatu, alikuwa akihimiza watu, ya ayuhan nas istaghfirullah, ya ayuhan nas tubu ila Allah, tubieni Mwenyezi Mungu. Na Jambo la tano nne ambayo nataka mjue katika masala ya istighfar, katika uslubu ambayo waweza kusema ni astaghfirullah wa atubu ilayhi. E Mola, nakuomba msamaha na nakutubia na kurudia. Na kuomba istighfar, waomba mambo mawili. Ukisema astaghfirullah, yani naomba ghufran. Ghufran inakuja na mambo mawili, is a package, ni mbili kwa pamoja. Jambo la kwanza Allah akufutie, jambo la pili Allah akustiri, aibu yako isijulikane. Mathalan, waliyadhu billah, mtu amezidi, ni aibu, hataki mtu ajue. Sasa ukisema astaghfirullah, e Mola nakuomba unisamehe, yamaanisha na kuomba ya Rabbi nifutie na hii aibu yangu nifinikie mtu asijue. Akufinikie duniani na akufinikie akhira. Sijui kama tuelewana. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba istighfar akisema Rabbi ighfirli wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim, au akisema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hizi ndo njia alikuwa akitumia. Tuje katika jumla nyingine, ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Katika hii ni jumla mpya. Allah anasema, enyi waja wangu, msione kwamba mutawahi kufikia daraja ama cheo ya kuweza kunifaa, hamutawahi kufika. Na msiwahi kufikiria kwamba mutawahi kufika daraja ama cheo mweza kunidhuru, hamwezi. Hatuwezi kumnufaisha Mwenyezi Mungu wala hatuwezi kumdhuru Mwenyezi Mungu, bali bilaks, yeye ndo mwenye kufaa na yeye ndo mwenye kudhuru. Katika majina yake Mwenyezi Mungu An-Nafi'u Ad-Dar, An-Nafi' Ad-Dar, mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru ni yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hawi ni mwenye kufaika wala hawi ni mwenye kudhurika. Na ushahidi kwamba hatuwezi kumdhuru Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote imekuja katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadhurru Allaha shay'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa wasikuhuzunishe, waona kwamba watu wanakimbilia katika ukafiri, katika ushirikina, usiwe na huzuni, usione kwamba wanaweza kunidhuru, usiwe na huzuni kwamba nakosewa na hawa watu ukajitia dhiki. Hawezi kunidhuru, there is no way that they can hurt me. Allah subhanahu wa ta'ala pia azungumza katika vita vya Uhud ilipotokezea baadhi ya watu walipokimbia waumini. Sasa huku Mwenyezi Mungu ataja makafiri hawezi kumdhuru, huku pia Mwenyezi Mungu azungumza na waumini walipokimbia katika jihad ghazwati Uhud. Allah asema waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yule atakayeamua ameongozwa lakini akaamua kukimbia hamwezi kunidhuru, msione kwamba mweze kunidhuru. So yule ambaye yuko katika ukafiri akazidisha ukafiri haizi kunidhuru, na yule ameingia katika Uislamu akaongoka akakimbia pia haizi kunidhuru. Kwa nini? Kwa sababu Allah ni mkwasi, ni mtajiri, Allah ni ghani. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Quran, wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Mkimkufuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumiliki kila kitu, ardhi na yaliyomo ndani yake na juu yake, mbingu na yaliyomo ndani yake na juu yake, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo waweza kumdhuru vipi Mwenyezi Mungu? Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni mtajiri, haizi kudhurika subhanahu wa ta'ala. Tuje katika kule kumdhuru Mwenyezi Mungu na kumfaa kwamba hatuwezi. Sasa Mwenyezi Mungu atoa mfano ili iingie ndani ya akili yetu kwamba tukifanya khairi hatuwezi, hatumuongezei Mwenyezi Mungu kitu, hatumfai Mwenyezi Mungu, twajifaa wenyewe. Man amila salihan falinafsi. Wa bilaks, tukifanya madhambi haimdhuru Mwenyezi Mungu, wa man asaa fa alaiha. Sasa huku Mwenyezi Mungu asema hamuwezi kunifaa wala hamwezi kunidhuru. Kisha Mwenyezi Mungu atoa mfano, asema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Enyi waja wangu, lau kuanzia mwanzo wenu mpaka mwisho wenu, kuanzia Nabillahi Adam alayhi salam ambaye ndio mwanzo wetu, baba yetu sote tumetoka kwa Adam, mpaka mwisho wetu atakayezaliwa siku ya Kiyama, Kiyama inapulizwa akazaliwa, ndio mwisho wetu. Si katika wanadamu, hata katika majini, tukawa sote watu ambao kiumbe bora alikuwa na takwa zaidi. Nani ambaye alikuwa na takwa zaidi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, inni a'lamukum billahi wa atqakum billah. Hakuna ambaye na ilmu zaidi anayemjua Mwenyezi Mungu na anayekuwa na takwa zaidi kama mimi. So ikiwa sote kuanzia Nabillahi Adam mpaka atakayezaliwa siku ya Kiyama, sote tukakuwa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, like him, copy paste 100%, Allah sema hamuniongezei lolote. Kwa hivyo ibada zako haimuongezei chochote Mwenyezi Mungu. Viumbe vote wakiletwa pamoja tukawakawa Mtume Muhammad, it does not, haimpandishi cheo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko juu. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika fi mulki shay'a. Lau kuanzia mwanzo wenu mpaka mwisho wenu, kuanzia Nabillahi Adam mpaka mwisho anayezaliwa siku ya Kiyama, katika wanadamu na jini, nyote mukaamua muwe ni watu wabaya, yani mkakuwa kama Firaun au mkakuwa kama Iblis, yani asema Allah, hamunipunguzii chochote, mimi niko pale pale, cheo changu hamunipunguzii chochote. Kwa hivyo wewe ukifanya dhambi haumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Subhanahu ghani. Katika faida tunayopata katika hii jumla mengi, lakini nitataja moja kwa sababu ya wakati, ni kwamba mwenye kutaka kuwa mtu mzuri aanze na moyo wake. Kanu ala atqa qalbi rajulin wahid minkum, na anayetaka kuwa mtu mbaya basi aanze kuharibu moyo wake. Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum. Moyo ukiwa sawa, mengine yanakuwa sawa. Moyo ikiharibika, mengine yanaharibika. Kwa mtu yeyote ambaye yataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, aanze na moyo wake, asafishe, amwelekee Mwenyezi Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu, amlilie Mwenyezi Mungu, amwombe msamaha Mwenyezi Mungu, afanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo atapata uongofu. Lakini bilaks, anayetaka kuharibika ama mtu mwovu, basi aanze kuharibu moyo wake. Asifanye kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, afanye kwa ajili ya watu, aone watu wamseme, watu wamtangaze, basi hapo atakuwa ni mwenye kupata hasara. Kisha tuje katika jumla nyingine inayofuata. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataytu kulla wahidatin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Katika jumla hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza tuwe ni mwenye kumwelekea yeye, kwa sababu hajashindwa kutupatia. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutupatia. Ikiwa hujapewa basi ni mtihani, lakini si ati kwamba hujapewa kwa sababu imepungua hazina ya Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu amekosa cha kukupatia. Mwanadamu ndo hukosa.
Saa zingine hapa msikitini atakuja mtu ana shida, mimi si Ar-Razzaq, mimi si kazi yangu kutoa riziki, kama ninaye ninaye, kama sina sina. Lakini Mwenyezi Mungu anayo, na asipokupatia ni mtihani, lakini si ati kwamba amekosa. Wengine wakija kwangu ni kwa sababu mimi nimekosa, sina, sio? Lakini kuna wengi ambao wanamlilia Mwenyezi Mungu, wanaona kwamba hawajapewa kwa sababu Mwenyezi Mungu hana, waliyadhu billah. Ndipo Allah asema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni wa ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yunqasu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Angalieni mfano huu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema enye kwamba Allah yasema, ya ibadi, waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, kuanzia mwanzo wenu Adam mpaka mwisho wenu, insakum wa jinnakum, wanadamu kwa majini, qamu, walimwenuka, fi sa'idin wahid, wakakusanywa katika sehemu moja, ardhi moja, fasaluni, kila mmoja akauliza, faataitu kulla wahidi mas'alata, kila mmoja nikampatia anachotaka. Mimi nikasema ya Rab, nataka 1 2 3 4 5. Allah sema nimekupatia. Nabillahi Adam aseme nataka hivi, Nabillahi Isa aseme hivi, aje Muhammad aseme hivi, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme hivi, aje Abubakar Siddiq aseme mimi nataka hivi, aje imamu wa msikiti wa jamii aseme mimi nataka hivi, na wewe ukaje ukasema nataka hivi. Kila mmoja akapewa anachotaka. Imagine, kila mmoja apewa anachotaka. Leo mtu awe na tamaa aseme mimi nataka Kenya iwe yangu peke yangu. Tayib, Allah akawapatia, kila mmoja akapewa anachopewa. Allah anasema kila mmoja nikimpatia alichouliza, msione mtakuwa mmenipunguzia chochote. Nikimpatia kila mmoja anachotaka ni kama nimechukua sindano, mmoja wenu amechukua sindano akatia ndani ya bahari akatoa ile sindano, ile maji imeganda kwa sindano, imepunguzia bahari maji. Mfano huu, subhana. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni mtajiri. Mwenyezi Mungu hazina imejaa. Kwa sababu ya maneno haya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, yadullahi mal'a, katika riwaya khazainullahi mal'a, mkono Mwenyezi Mungu kuna khairi nyingi imejaa, imejaa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghidhuha nafaqa, na haijawahi kukosekana cha kuwapatia waja wake, imejaa Mwenyezi Mungu hazina yake. Sahaa al-laili wan-nahar, yatoa Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afara'aytum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, kwani hamujaona Mwenyezi Mungu toka umbe mbingu na ardhi mpaka sasa yuatoa? Hamujaona? Mshai kusikia mahali mvua hakuna tena, imeisha hazina ya mvua, ama riziki imeisha, ama chakula imeisha? Hasha lillah. Fa innahu lam yaqdhif ma fi yaminihi, toka Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi yuatoa mpaka leo haijapunguzwa hata kidogo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hazina yake. Na mimi nakuhusia, ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu kumbuka hadithi hii. Saa zingine huwa tuomba tuona kwamba haiwezekani, lakini ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu khairi ya dunia, kumbuka hadithi hii kwamba hazina ya Mwenyezi Mungu imejaa, wala usione kwamba kuna kitu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kubwa. Katika hadithi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, sikizeni: idha daa ahadukum, mmoja wenu anapoomba, fala yaqul allahumma ighfir li in shi't, asiwe ni mwenye kuwa na shaka, ya Rabbi nipatie kama waona utanipatia, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyazim almas'ala, aitilie mkazo yale anayoyataka, walioadhim raghbata, na awe ni mwenye kueleza kwamba kwa hamu yataka.
Fa inna Allaha la yata'adhamuhu shay, usione kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu inamshinda, hakuna kitu kubwa mbele yake. Nini wataka? Wataka kazi? Umemaliza university watafuta kazi, si kitu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wataka riziki, wataka mke, wataka watoto, wataka ilmu, wataka afya, hakuna kitu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siri ni naam, dua, kuomba. Siri ni kuuliza tu. Just ask. All you need to do is just ask. Katika hadithi hii inaonyesha ukarimu wa Mwenyezi Mungu na ukwasi wake. Yani saa zingine angalia, subhanallah, mwanadamu aweza kuwa nayo lakini hataki uje umuombe. Mwenyezi Mungu anayo na yuataka uje kumwomba, lakini kiumbe kila akiwa naye ndo hataki kusaidia mtu, illa man rahima Allah. Katika hadithi hii yaonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake na ukarimu wake. Mwenyezi Mungu ataka tumuombe. Kumalizia jumla ya mwisho, Allah asema ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, jueni waja wangu ni amali zenu tu ndo nawafanyia hisabu, ndo nitakuwa ni wenye kuwalipa nayo vile utakavyokuja, hakuna atakayedhulumiwa. Mimi na wewe tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna atakayedhulumiwa, ni vitendo vyetu tu, vile ulivyofanya ndo utakavyohasiwa. Hakuna mtu atapewa zaidi wala hakuna atakayepunguzia siku ya Kiyama, vile ulivyofanya. Uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, kisha Mwenyezi Mungu atawalipa. Kulipa, kuna wengine hulipwa duniani na kuna wengine hulipwa akhira, na kuna wengine hulipwa duniani peke yake, na kuna wengine hulipwa akhira peke yake, na kuna wengine hulipwa duniani na akhira. Ama kulipwa akhira, Mwenyezi Mungu asema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenyezi Mungu asema wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu asema yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mwenyezi Mungu asema yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Malipo ni siku ya Kiyama. Lakini huku kulipwa, Allah yasema kuna wengine watalipwa siku ya Kiyama, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa siku ya Kiyama. Kuna mazuri wafanya, mengine Mwenyezi Mungu hataki kukulipa hapa, hataka kufurahisha siku ya Kiyama. Tumomba Allah atufurahishe siku ya Kiyama. Kuna mengine usitake malipo hapa, na nukta hii ni muhimu kwa sababu saa zingine waweza kuwa wafanyia wema au wafanyia watu wema na wao wakufanyia makosa, hasatan katika kudili na watu, ima marafiki ama family ama watu mko pamoja, wewe wafanya wema na wao hawataki uzuri wako, wafanya bidii ufeli. Sasa zingine wasema kwa nini nami kuwafanyia? No, wawafanyia wema kwa sababu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na malipo yako hupate hapa duniani, malipo mengine umewekewa akhira. Hili lazima uweke kwa akili aliposema Mwenyezi Mungu, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Na kuna wengine hulipwa hapa hapa. Katika wale ambao hulipwa hapa hapa ni makafiri.
Kuna wale hulipwa dunia na akhira, na kuna wale ambao hulipwa duniani peke yake, na kuna wale ambao hulipwa akhira peke yake. Ama al-kafir fa innahu yu'ajjalu lahu fi ad-dunya thawaba hasanatihi wa tuddakharu lahu sayi'atihi. Mtu kafiri akifanya wema, mathalan tunaona makafiri wengine hutoa sadaka, sio? Ni wema wamefanya, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, atawalipa hapa hapa kabla akhira. Hapa hapa watalipwa, watapata afya, watapata amani katika nchi yao, watapata hivi, malipo yao ni hapa hapa, wanamaliziwa. Watakuwa na maisha kila mmoja akiona yatamani, ni mema waliofanya, wanamaliziwa hapa. Lakini madhambi wanayofanya wanawekewa akhira. Ama mu'min yuko katika hali mbili, huenda kalipwa duniani na akhira, na huenda kalipwa akhira peke yake. Ama al-kafir, Mwenyezi Mungu atammalizia hapa duniani apate kila kitu chake. Allah asema thumma uwafikum iyaha, kila mmoja atalipwa kulingana na vitendo vyake. Hadithi mwisho inaisha, faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama akutane na khairi, akumbane na khairi, basi amhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Allah tujalie ni wenye kumhimidi. Na hii ni faida, ukiona ya kukufurahisha unamhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, ukiona ya kukufurahisha. Ndio maana watu wakiingia janna hakuna kitu kubwa kama kumhimidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah asema wakiingizwa katika janna nyoyo zao zasafishwa, hakuna nyongo, watu wanapendana katika janna. Wakiingia pale, kitu cha kwanza wanasemaje? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie tuseme maneno haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza wakiingia katika janna waumini wanasema waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Alhamdulillah, wakiingia ndani ya janna. Allah asema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Kwa nini? Kwa sababu wakiingia katika janna wanafurahi, wanaeleza kwa nini. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Tumomba Allah tujalie tuwe katika hawa. Sasa Allah anasema, Allah yosema, mkifika siku ya Kiyama mkakutana na kheri, basi mhimidini Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Allah amewawezesha na akawalipa. Nane, turudi katika asli, kullukum dhalun illa man hadaitu. Ingekuwa Allah hajatuongoza huko hatungefika hapa. Ndio maana wakiingia janna wanashukuru kwamba Allah aliongoza, alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Tuombe Allah tujalie tuwe katika kundi hii. Na la mwisho, faman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama na akutane na mimi akaona mambo sivyo alivyotarajia, asilaumu mwingine, alaumu yeye mwenyewe, kwa sababu madhambi aliyofanya nilimwambia akiwa duniani nasamehe kila kitu, wewe niombe msamaha tu, na hilo ameshindwa kufanya. Atalaumiwa nani? Atalaumiwa nani? Yeye mwenyewe. Ndio maana watu wa motoni, huku watu wa janna wanasema alhamdulillah, huku watu wa motoni wao ni lawama tu, lawama wewe, mara shetani, mara hivi. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza juu ya Iblis alayhi salam, astaghfirullah, la'natullah.
Mimi pia nina usingizi, si pekee yenu. Astaghfirullah alazim. Tayib, najua ni Jumapili. Astaghfirullah. La'natullah. Tayib, shetani akiingia katika khutba yake katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu asema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, niliwalazimisha. Sasa watu katika moto wa Jahannam, wewe ndo sababu, wewe hivi. Ambia njooni, mimi niliwaelekeza, hakuna mtu nilimshika, niliwaelekeza tu mkakubali. Kwa hivyo msinilaumu. Kila mtu, si mlikuwa na akili zenu? Kuna mtu nilimshika na nguvu? Msinilaumu mimi, falumu anfusakum, jilaumu nyinyi. Turudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu, faman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Hapo ndo mwisho wa darsa yetu.